Mbona unaonekana na mawazo sana?
Ni kweli nina mawazo.
Nadhani mmefika muda mwafaka tuliokubaliana. Nahitaji ile hazina.
Madam, kazi uliyotupa ni kazi ndogo sana.
Sikia. Umesikia?
Hey! Wanakijiji wa kijiji chetu, sikia tangazo, jibu limepatikana.
Mizimu ndio iliyemchagua kiongozi. Ilimchagua kiongozi kwa kuona anafaa.
Mtu akipatikana aliyetenda hilo swala itakuwaje?
Adhabu hutolewa na mizimu yenyewe.
Mimi ninaomba utulie. Huu mzimu utarudi tu. Utarudi.
Mnajiita kizazi kipya, mnaisaliti mizimu. Ona mnavyofanya.
Karibu sana vijana wangu. Nadhani mmefika muda mwafaka tuliokubaliana, na sasa nadhani ni safari ya kuelekea kule sehemu ambako nimewaambia muende. Naombeni muwe makini mtakapokuwa mmeenda. Nadhani maagizo yangu ni yale yale. Nahitaji ile hazina. Pindi hazina itakapofika mikononi mwangu, hakika nitafurahi sana sana, na nitawafanyia kitu ambacho nyi wenyewe hamkutegemea. Nadhani nyi wenyewe mtafurahi. Ali, wewe ndo ninayekuamini sana. Wewe ndo utakaoongoza hawa wenzako, na mtakapofika kule kuna mwenyeji wangu ambaye nimemwandaa, atawapokeni pindi mtakapofika. Kwa hiyo naombeni sana, mtakapofika kule muwe makini sana. Sawa.
Nadhani mtakuwa mmenielewa. Vipi? Kuna lolote?
Madam, kazi uliyotupa ni kazi ndogo sana. Sasa tukafuate mzigo wako, fedha unaanza kuzungusha kama watu wadogo. Utachokufanya itakuwa ni siri yako.
Ali, nadhani unanifahamu. Kwa hilo naomba usiwe na shaka, niamini mimi. Na pia mtakaponiletea hiyo hazina, nitawapa pesa ndefu sana sana. Nadhani ni wenyewe mtafurahi. Kwa hiyo nadhani mnaweza kwenda.
John, Ima.
Mke wangu,
Be mume wangu,
unajua ni kipindi kifupi sana ambacho nimekabidhiwa mamlaka ya kuongoza kijiji hiki katika imani yetu ya kimizimu, lakini kwa umri wangu, kwa uwezo wangu, ninajihisi kama nimeonewa. Kuna wakati nahisi kama vile sintoweza. Wewe unadhani nitaweza mke wangu?
utaweza tu mume wangu, ni kujiamini, kujipa ujasiri. Hata mizimu pia imekuamini na ndio maana imekupa hicho kitu kisimamie. Kwa nguvu zao wenyewe watakuwezesha, na mimi pia mke wako nipo pamoja na wewe. Tutashikamana, kila kitu kitakuwa sawa.
Mimi nashukuru. Nashukuru kwa kunifariji. Nashukuru pia kwa kunitia moyo. Ila nashukuru sana kwa kuwa na mke mwelevu ambaye anaweza kunifariji hata wakati ninapata mashaka ya moyo wangu. Wewe ni mke wa kujivunia kwangu. Nakupenda sana mke wangu.
Asante mume wangu, nakupenda pia.
Asante.
Basi ngoja niende nikakuandalia chochote kitu.
Utakuwa umefanya jambo jema sana.
Aya, asante.
Ah, mke wangu eh.